Bajeti yetu kwa sehemu kubwa, na kamati imeeleza, imepeleka fedha nyingi kwenye maeneo ya ujenzi na miradi mikubwa tulionayo. Sio jambo baya kuwekeza kwenye hii miradi, lakini sekta ambazo inahusisha watu wengi katika nchi yetu ni sekta ya kilimo. Ndio inahusisha watu wengi sana. Karibia asilimia 70 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo, lakini kinazalisha ajira kwa asilimia 65. Asilimia 85 karibia ya bidhaa tunazouza nje zinatokana na kilimo, lakini inachangia pato la taifa kwa asilimia 29, na kwa asilimia zaidi ya 100 chakula cha nchi hii kinategemea kilimo. Kwa hiyo hii ndio sekta ambayo ikiguswa inagusa maisha ya watu wengi, na tungeweza kupambana na umaskini wa watu wetu kwa kiwango kikubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia mtiririko wa bajeti mwaka 2016-17 kwa bajeti ya maendeleo tulitenga asilimia 1.38 ndio tukapeleka kilimo, 1.38, sekta ambayo ndio inabeba watu wengi. 2017-18 tukatenga asilimia 1.25, 18-19 tukatenga asilimia 0.81, na huu ni utengaji, sio upelekaji wa fedha. 2019-20 tukatenga asilimia 1.17 ya fedha za maendeleo. Sasa hili ndilo eneo kubwa, na kupanga ni kuchagua. Kama tunataka kushughulika na umasikini wa watu wetu, tunataka kushughulika na watu walio wengi, mimi nilidhani vipaumbele vyetu na mgao wetu, eneo kubwa la fedha zingeenda huko.